Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo na karibu, tuangazie makuu yaliyojitokeza wiki hii katika jarida la wikiendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano na VOA, Citizen TV Nairobi na Azam TV Dar es Salaam. Kutoka Sauti ya Amerika VOA, mimi ni Idi Ligongo.
Nami ni Ivona Kamuntu wa Azam TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Pamoja na ushiriki wa michuano ya Olimpiki, lakini tunajiuliza kwa nini ukanda wa Afrika Mashariki medali zimekuwa chache?
Na mimi ni Jamila Mohamed kutoka runinga ya Citizen jijini Nairobi nchini Kenya. Kabla ya kuwatambulisha wageni wetu kwa mjadala wa leo, hii hapa ripoti iliyosomwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Collins Adede.
Afrika Mashariki kwa jumla haikupata matokeo ya kuridhisha katika michezo ya Olimpiki ya mwaka huu majira ya joto. Fani ambazo wanamichezo wa kanda hii walishiriki ni pamoja na riadha, rugby, voliboli, mpira wa vikapu, ndondi, judo, uogeleaji na uendeshaji baiskeli. Kenya iliwakilishwa na wanamichezo wengi zaidi ikilinganishwa na nchi zingine za kanda hii ya Afrika Mashariki na kufanikiwa kuwa bora kote barani Afrika, ikichukua nafasi ya 17 duniani ikiwa na medali 11. Je, ni wapi nchi za Afrika Mashariki zilipotetereka?
Uganda ilikuwa inajulikana sana kama taifa lilokuwa linatoa maboxers wazuri sana. Mwaka wa 2020 kule Tokyo, Japan, Uganda iliweza kushinda nishani kadhaa, nishani ya fedha, nishani za shaba mbili katika mchezo wa boxing. Lakini kwa wakati huu ukiangalia kilichoweza kuwaponza sana Uganda ni ile selection model ambayo waliweza kuja nayo katika makala ya mwaka huu. Uliweza kuwachanganya baadhi ya maboksa wazuri, waliweza kutolewa katika ile mikondo ambayo waliweza kuitumia kama vigezo vya kuweza kuselect the Ugandan boxing team. Tukija taifa kama Tanzania, Tanzania inajulikana sana katika mchezo wa judo na mchezo wa kuogelea. Waliweza kupeleka wachezaji wa judo na mchezo wa kuogelea, lakini hawakufanya vizuri. Cha mno mbinu za kisasa, Collins, tunastahili kama Afrika Mashariki kuweza kujizatiti kuambatana na hali ya kitaalam iliyoko kwa hivi sasa.
Waliofuatilia michezo hiyo moja kwa moja kutoka Paris, Ufaransa, wanapendekeza miaka inayokuja Afrika iwakilishwe katika michezo mingi kando na riadha.
Uwekezaji unacheza yani part kubwa zaidi kuona kuwa labda kwa misingi labda ya miundo mbinu, miundo misingi na labda sera ambazo zinasimamia michezo kwa ujumla.
James Mwazige ni mwanariadha wa mbio fupi katika pwani ya Kenya.
Matayarisho yale matayarisho yao yalikuwa ya muda mfupi kidogo, ndio maana unapata zile performances zilikuwa vile. Utapata kuna mwingine ameperform sawa, kuna mwingine ameperform vile ambavyo hatukuwa tumetarajia, na kuna wengine unapata waliperform vizuri kwenye hizi ma Grand Prix, lakini wameenda kwa Olympics ambazo tulikuwa tumetarajia hivyo vizuri, lakini wakatu disappoint. So hatuwezi sema kwamba ni makosa walifanya, but kuna challenges fulani ambazo ziko nyuma yao, na challenges hizo zitokana sana na wakufunzi ama macoaches.
Profesa Mwakwere Mwajefa ni msomi na mchambuzi wa michezo nchini Kenya.
Katika mbio zetu sasa hivi tusichukulie tu kwamba ni talanta peke yake, pia kuna kuwatuliza wale viongozi nini wanariadha wetu kwa upande wa nini, upande wa kisaikolojia.
Kamati ya Olimpiki imeweka kwamba makala ya mwaka 2028 yataandaliwa Los Angeles, Marekani. Collins Liberty Adede, Jarida la Wikendi.
Asante sana Collins Adede kwa ripoti hiyo. Basi hii leo katika studio zetu tatu wageni wetu tutakuwa tunajadili swala hili ni kutoka kule nchini Kenya. Nchini Tanzania ni David Chambai, mchambuzi wa michezo, na Bethwel Oduo, mwanahistoria na mwandishi wa vitabu kutoka nchini Kenya. Tumesikia ripoti, watu wengi wamezungumzia hiyo. Tunafahamu kwamba ukanda wa Afrika Mashariki umekusanya jumla ya medali 17 kwa ukanda mzima, lakini 13 kwa jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo Kenya imebeba jumla ya medali 11, Uganda ikiwa na medali 2, Tanzania, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kweupe kabisa. Tatizo ni nini kwenye ukanda wenye zaidi ya watu milioni 300 kuwa na kiduchu hicho cha medali? Tukianza na Oduo.
Swali hilo ni swali ambalo kwa kweli linatatiza sana sana kwa mashabiki wa michezo hasa Olimpiki. Ninavyoona ni kwamba Kuna ule uzembe ambao umetokea kwa sababu ukiangalia Kenya ilihudhuria Olimpiki ya kwanza mwaka wa 64 na hadi sasa tumepata dhahabu 39 na fedha na bronze karibu sawa, na Kenya ndiyo nchi ambayo nafikiria inatilia mkazo kabisa mbio na au mchezo wa Olimpiki. Ukiangalia nchi zingine kama Uganda, mwaka wa 72 Uganda ilikuwa na mkimbiaji ambaye alikuwa anaitwa John Akii-Bua ambaye alivunja rekodi ya mita 400 kuruka hurdles, 400 meters hurdles, ambaye pia kulikuwa na mwingine msichana alikuwa anaitwa Elizabeth Ayaa. Uganda ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa inajulikana sana katika Olimpiki kwa sababu ya mbio kama hizo. Kwa bahati mbaya sio kama sasa, wakati huo walikuwa wanajulikana kwa mbio za masafa mafupi, sio kama wakati huu ambapo kuna wale ambao wanakimbia mbio za masafa marefu. Nchi ya Rwanda na nchi ya Burundi ni nchi ambazo hazikuwa zinatamba kabisa katika mchezo ya Olimpiki, labda kwa sababu ambazo ni za kawaida ambazo tunazijua historia yao, wamekuwa na hiki na kile ambacho labda sio mazingara ya kuendeleza mchezo wa ambazo zinaweza kwenda Olimpiki kama nchi zingine za Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania kwa kihistoria tunajua kwamba walikuwa na wakimbiaji mashuhuri kama Filbert Bayi ambaye aliwahi kuvunja rekodi hapa na pale. Bayi alichukua dhahabu, akachukua fedha katika mbio za Commonwealth, katika Olimpiki hapa na pale alijaribu kabisa. Mwishowe kukawa na yule ambaye alikuwa anakimbia mbio za marathon ambaye alikuwa anaitwa Juma Ikangaa. Kwa hivyo wao ni Watanzania wawili ambao wanajulikana sana katika mchezo wa Olimpiki na wote wanatokea katika sehemu za juu milimani kule upande wa Moshi. Lakini upande mwingine hatuelewi kwa nini, kwa sababu Tanzania wamejulikana sana saa hii kwa mchezo wa kandanda. Yanga na Simba wanajulikana sana kote barani Africa, labda wajatilia mkazo mchezo wa riadha au mchezo mingine ya Olimpiki. Hapa Kenya naona ya kwamba ingawa tumekuwa Olimpiki tangu mwaka wa 64 hadi sasa, medali hizo ambazo tumepata wakati huu ni miaka 60 tangu tuende Olimpiki ya kwanza kule Melbourne. Kenya ingekuwa mbali sana kuliko ilivyo wakati huu. Kwa hivyo kuna mambo mengi, uzembe hapa, uzembe pale, kutotilia maanani hapa, labda maendeleo katika mashule, hatuna vyuo ambavyo vinaweza kukuza watu wakiwa bado wachanga, wanafunzi. Labda hayo ndio matatizo ambayo yanatokelezea, ambayo inafanya sehemu hii, kanda hili la Africa haliwezi kufanya vizuri katika Olimpiki.
Bethwel, ukiangalia swala hili zima la Olimpiki na matokeo ya michezo hii ambayo imekamilika, kuna baadhi ya mataifa kama Marekani na Uchina imekuwa na medali zaidi ya 100 na ni kwa sababu wanashiriki michezo mingi, ila mataifa yetu ya Afrika Mashariki yanatambulika tu pengine kwa riadha na pengine ndondi. Je, kihistoria hali imekuwa hivi tu? Na kwa maoni yako tunaweza kubadilisha vipi ikawa tunashiriki michezo mingine mingi?
Tunaweza kushiriki michezo mingi tofauti ikiwa tutatilia maanani jinsi ya kukuza michezo, ikiwa wanafunzi au watoto au hawa ambao sasa tunawaita mabingwa tunawatambua wakiwa bado wachanga. Tukiangalia katika mashule, wengi walikuwa wanatoka katika mashule, tunawatambua pale, alafu wanapofika vyuo vikuu talanta hiyo inapotea, hakuna ambaye alikuwa anaweza kufuatilia. Nakumbuka ya kwamba ikiwa kuna shida, ikiwa hakuna fedha za kutosha, ikiwa hakuna walimu ambao wanaweza kufunza vizuri michezo tofauti tofauti, basi tutakuwa tunategemea ile ambayo tunaita talanta ya kuzaliwa ambayo tuko nayo katika sehemu ya bonde la Ufa upande wa kaskazini. Nafikiri kuna uzembe, naweza kusema ni uzembe kwa sababu tunajua ya kwamba wale ambao wako katika bonde la Ufa hapa Kenya ambao wametupa medali hizi zote ambazo tuko nazo karibu zote, wanaweza kukimbia mbio za masafa marefu, na wale ambao katika sehemu nyingine ya Kenya, hasa upande wa magharibi wa Kenya, imeonekana wazi ya kwamba wana uwezo au talanta ya kukimbia mbio za masafa mafupi, na utapata ya kwamba katika sehemu hizo hamna viwanja, hamna vifaa vya kusaidia kukuza ile talanta ambayo iko katika sehemu ya magharibi mwa Kenya. Tukichukua mfano mtu kama Omanyala. Omanyala ni ametuonesha ya kwamba ni rahisi kusaidia mtu akiwa bado akiwa mchanga, na ni mtu ambaye asili yake ni asili ya magharibi mwa Kenya, na ametuonesha kwamba katika sehemu ile labda talanta ndiyo hiyo. Kwa hivyo ni serikali na labda washikadau wengine waje pamoja, watengeneze viwanja, waongeze, wahamasishe Wanafunzi na walimu katika vyuo hivi ili talanta hiyo ambayo katika sehemu hiyo ya Kenya itokelezee vizuri, kwa sababu tusifikirie ya kwamba Wakenya wote ni wakimbiaji. Sio wote ni wakimbiaji. Kuna ile uwezo ambao unatokana na kijinsia, kuna ule uwezo ambao unatokana na hali ya mazingira ambapo hawa wanafunzi au hawa wakimbiaji wanatoka.
Sasa Bethuel,
Wale ambao wanatoka bonde la Ufa wana mazingira ambayo yanawasaidia kukuza talanta yao.
Naam.
tuendelee pale ambapo Bethuel amejaribu kupagusia kwa mapana yake kwamba pengine labda viwanja hatuna vya kutosha ama vitu kama namna hiyo, lakini alikuwa akigusia Tanzania angalau tulikuwa na watu ambao waliwahi kuonesha umahiri, lakini ni shida iko wapi?
Ndio.
Kwa nini haiendelei? Sisi zaidi ya miaka 40 sasa, ni kwamba hatuoni Olimpiki kama ina nafasi kubwa kwenye michezo hapa nchini Tanzania kama ambavyo ilivyo kwenye mipira.
Ndio. Kabisa. Mimi naweza nikasema kikubwa hatujawekeza kwenye Olympic zaidi. Tumewekeza kwenye mpira wa miguu, ndio maana unaona vilabu vyetu vya Simba na Yanga vinafanya vizuri kwenye idara ambazo zipo zikishiriki michuano ya kimataifa na pia kwenye ngazi ya kutumikia ligi. Lakini kwenye Olympic ni toka mwaka 1980 ndo mara ya mwisho jijini Moscow ndo Philbert Bayi pamoja na Suleiman Nyambui waliweza kuchukua medali ya fedha. Kwa hiyo ni muda mrefu kweli, lakini binafsi naweza nikaona ni uwekezaji kwenye masuala ya Olympic haujaweza kufanywa vizuri. Kama uwekezaji ukifanywa vizuri, kwamba tukayadhamini, tukaweka nguvu kazi kabisa kwenye masuala ya Olympic, huenda tutapata wakufunzi wazuri ambao wataweza kushughulika na kuweza kuwafunza ambao ni wanariadha. Kama tutakuwa na wanariadha, tutakuwa na waogeleaji, tutakuwa na wapanda miamba, kuna hiyo michezo. Kwa hiyo binafsi nasema ni uwekezaji. Ukishaweza kuwekeza, miundombinu itaweza kuwa ni nzuri kabisa, ambapo kama ni viwanja vya kuweza kufanyia mazoezi vitakuwepo, walimu kama nilivyosema hapo awali watakuwepo. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema uwekezaji kwanza ufanywe ambao ni wa uhakika kabisa, kama ilivyokuwa kwenye mpira wa miguu, tunaona watu wanajitokeza mbalimbali, wanafanya uwekezaji kwenye vilabu, kwenye sekta za miundombinu kama viwanja. Kwa hiyo binafsi naona kwenye nchi yetu ya Tanzania hasa kama sasa hivi tumepeleka wanariadha mtu wa judo pamoja na waogeleaji, lakini sidhani kama kuna matayarisho yale yanayokidhi viwango vya kushiriki michuano kama hii mikubwa ya Olympic, ndio maana tunaambulia patupu.
Sasa wacha tutakuja kuangalia kwa nini michezo yenyewe tunayoitaja katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ni ile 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 na wakati kuna michezo mingi sana.
Ndio, ndio.
Bado unaendelea kuangalia jarida la wikiendi. Mimi naitwa Ivona nikiwa hapa Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Jamila yeye yuko pale Nairobi Kenya, Citizen TV, na Idi yuko Washington DC VOA. Tunarejea.
Hili ni jarida la wikiendi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Hili ni jarida la wikendi. Tunaangazia michezo ya Olimpiki na matokeo ya mataifa ya Africa. Wageni wetu ni David Chambai, mchambuzi wa michezo kutoka Tanzania, na Bethel Oduo, mwanahistoria na mwandishi vitabu kutoka hapa Kenya. Watangazaji wako ni Idi Ligongo, Ivona Kamuntu na mimi ni Jamila Mohamed. Hebu tuangalie maelezo mafupi kuhusu michezo ya Olimpiki.
Michezo hiyo ya Olimpiki ya kwanza iliandaliwa mnamo mwaka 1896 jijini Athens, Ugiriki, lakini Waafrika wa kwanza walishiriki mnamo mwaka 1904 yalipoandaliwa jijini Chicago, Marekani. Wawili hao walikuwa wanariadha kutoka Afrika Kusini. Katika michezo ya mwaka 1964 kule Tokyo, Kenya ilishinda medali yake ya kwanza, ilikuwa ya shaba kupitia kwa Wilson Kiprugut katika mbio za mita 800. Ila ni katika michezo ya mwaka 1968 iliyoandaliwa jijini Mexico City ndipo Africa walianza kutambulika. Katika michezo hiyo, Mamo Wolde wa Ethiopia alishinda dhahabu ya mbio za marathon. Medali ya kwanza ya Uganda ilikuwa ya fedha katika ndondi kupitia kwa Eridadi Mukwanga. Leo Rwabogo alishinda shaba katika michezo ya mwaka huo. Ila Naftali Kemu alishindia Kenya medali ya kwanza ya dhahabu katika mbio za mita 10,000. Katika michezo hiyo hiyo ya Mexico City, Amos Biwott alishinda dhahabu katika mbio za kuruka viunzi na maji, huku Ben Kogo akiwa wa pili. Mwanariadha maarufu Kipchoge Keino ambaye anatambulika na wengi alishinda medali mbili katika mbio za 5,000 na kisha zile za 1,500 ambapo aliweka rekodi mpya. Wakati huo mwanariadha ambaye anakumbukwa na wengi haswa nchini Tanzania ni John Stephen Akhwari ambaye alishiriki mbio za marathon. Mwanariadha huyo alianguka na kuumia vibaya. Licha ya majeraha hayo mabaya aliyoyapata, alijikakamua na kukamilisha mbio hizo. Hilo limewekwa katika kumbukumbu ya mchezo ya mwaka huu, wengi wakikumbuka aliyofanya. Uganda nayo iliweza kujishindia medali ya kwanza ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki katika mbio za mita 400 kama tulivyomsikia Bethel akitueleza, kuruka mita 400 kuruka viunzi mnamo mwaka 1972. Wakati huo timu ilikuwa inashiriki michezo hiyo iliyokuwa inaandaliwa jijini Munich nchini Ujerumani kupitia kwa John Akii-Bua. Katika michezo ya mwaka 1980 huko jijini Moscow, Tanzania ilishinda medali mbili za fedha. Suleiman Nyambui alikuwa wa pili katika mbio za mita 5,000 huku Philbert Bayi pia aliibuka na medali hiyo ya fedha katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji. Hayo yaliendelea kule Moscow mwaka 1980. Tangu wakati huo mataifa ya Afrika Mashariki yameendelea kushiriki katika mashindano hayo na kushiriki michezo ya Olimpiki hadi hii ya mwaka huu ya Paris ambapo Kenya iliibuka ya kwanza barani na medali 11. Ethiopia ilishinda medali 4 huku Uganda ikipata medali 2 ya dhahabu kutoka kwa Joshua Cheptegei katika mbio za mita 10,000. Peruth Chemutai alipata fedha. Tanzania kama tulivyosema imerejea bila medali yoyote. Michezo inayofuatia itaandaliwa jijini Los Angeles, Marekani mnamo mwaka 2028 na inasubiriwa kuona kama mataifa ya Afrika Mashariki yatajiandaa vilivyo kushiriki na kupata matokeo bora zaidi katika michezo hiyo. Hebu sasa tuwasikize raia wa Tanzania wana yapi ya kusema kuhusu michezo ya Olimpiki.
Tatizo liko kwenye hatujapata muunganiko wa kusema kwamba tupate medali, tuseme chama na serikali pia, na alisema serikali wazi bila kuficha, kwa sababu hawezi kuachia kwamba shirikisho la riadha la Tanzania liweze kutengeneza mchezaji apate medali. Hiyo nakataa, kwa sababu hawana kipato cha kumwandaa mchezaji ambaye anaweza kuleta medali. Naona nitawarumu karati kama hawajapeleka mpango serikali kwamba tunahitaji medali mwaka huu, tumeandaa hivi na hivi na hivi. Kama hawajapeleka ni makosa ya nani? Serikali itajivua nguo kwamba sisi hatujaletewa mpango tangu mnavyoweka. Sasa hivi nategemea kesho ni maandalizi ya 2028. Kwa hiyo nategemea kesho RT ipeleke mapendekezo, tunataka tukwalifaishe wachezaji wangapi 2028. Hiyo ndio tunatakiwa ili serikali ikae vizuri, kwa sababu kuna goli la mama litumike kwenye riadha. Kuna ile reward wa timu ya football ya mpira inapofikia hatua fulani, nasikia wamepewa hela, wamepewa milioni 5. Sisi riadha, mchezaji akiqualify, serikali ampi goli la mama. Hiyo ndio tunataka tufanye ili tupate motivation kwa wachezaji wetu, wasiangalie mchezo mmoja tu. Goli la mama linatumika kwa michezo yote.
Tanzania tunahitajika kujitengeneza sana kwenye miundombinu. Kwa mfano hapa hatuna bwawa la mita 50. Standard ya Olympics na standard ya international ni bwawa la mita 50. Kwa hiyo macoaches huwa wanapata kidogo shida kuandaa timu kwenye bwawa la mita 25 kwenda kuogelea kwenye bwawa la mita 50. Sasa sometimes Hawa watu wa chama TSA au club hizi za swimming wazinaandaa ziara zao wenyewe za mashindano. Ukiwa na infrastructure nzuri unapata matokeo mazuri.
Naam, ni maoni hayo ya wadau wa Olimpiki, nikimwona Suleiman Nyambui, mshindi wa zamani wa medali ya fedha katika Olympic. Sasa tukirejea kwako David, tunafahamu kwamba ukanda huu wa Afrika Mashariki ndivyo hivyo umefanya si vizuri sana, na umesikia maoni wakizungumza juu ya serikali, wakizungumzia swala zima la maandalizi, lakini kuna kamati zenyewe za Olimpiki iwe ya Kenya, Tanzania, Uganda na nchi nyingine, lakini vile vile kuna vyama hivi vya michezo. Sasa unaonaje zile programu ambazo walizonazo? Ni programu zinazoweza kweli kuondoa mataifa haya katika hali hii ya ukame wa kupata medali nyingi kwenye Olympic?
Binafsi naona bado utekelezaji haujawekwa kwa kiasi hicho kikubwa. Maana naona kwa mfano kwa nchi yetu ya Tanzania focus kubwa imekuwa kwenye mpira wa miguu na ile NOC, National Olympic Committee, naona bado haijafikia yale malengo labda ya kusema tuweke nguvu kazi kwenye riadha. Kwa mfano ndugu zetu wa Kenya naona wanafanya vizuri kwa namna moja au nyingine, hata ukiangalia kwenye rankings za Olympic wapo kwenye 20 bora, lakini kwa upande wetu sisi Tanzania bado hatujaweka nguvu kazi vile inavyotakiwa. Ndio maana hata ukisikiliza maoni ya mashabiki mbalimbali wa michezo ya riadha na mingine ambayo inafanyika kwenye Olympic, wanaona hawaridhishwi na nguvu kazi ambayo inawekwa kwenye hii michezo ambayo Olympic huwa inafanyika. Kwa hiyo binafsi naamini kama tukikuwa kama nchi na chama NOC, National Olympic Committee, tumeweka nguvu kazi kwamba tuweke nguvu kazi kwenye riadha zaidi, tutafute wakufunzi, tuweke pesa kuweka miundombinu sawa, tutafute vipaji vya watu ambao wanaweza wakashiriki kwenye riadha. Then kwenye riadha unaangalia kuna mbio ndefu, kuna mbio fupi na kuna marathon kabisa. Tu focus kwenye eneo gani ambalo linaweza likawa manufaa ambapo tunaweza kuanza kushinda medali. Ukiangalia ni muda mrefu kweli kweli, toka mwaka 1980 mpaka sasa Tanzania tuna uhaba wa medali na hatujawahi kushinda hata medali ya dhahabu. Kwa hiyo binafsi naamini ni nguvu kazi kuanzia kwenye NOC kuja kwenye vyama hivi vya michezo mbalimbali. Taratibu zikiwekwa sawa, huenda tukaanza kushuhudia mabadiliko na pia elimu ikitolewa kwa watu kuhusu kushiriki michuano ya Olympic. Binafsi naamini hata kwenye Diamond League hizi, kwenye michuano mingine mikubwa hii ya riadha, tuwe tunashiriki ili tuache kuwa washiriki, tuanze kuwa washindani. Hapo ndo napoanza kuona taifa letu litaanza kuinuka na huenda tukaanza kushuhudia medali mbalimbali zikianza kuletwa Tanzania.
Hivi sasa hapa Tanzania kuna wimbi kubwa sana la watu kila siku marathon, sijui kuchangia hiki marathon, yaani imekuwa kama fashion sasa.
Ndio.
Pengine labda unaona ndio penyewe angalau pa kuanzia ama ofu.
Binafsi naona hizo marathon ni for pleasure, inakuaga kama vile ni mazoezi na sio competitive. Naweza nikasema hivyo, lakini kama zikiwekwa in a design ya kuwa competitive zaidi, huenda tutaanza kupata washindani ambao wataweza kushiriki marathon.
Sawa sawa. Sawa. Bethuel, nije kwako hapo Nairobi, Kenya. Angalau sasa Kenya tunaweza kusema inatutoa kimasomaso kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini watu wanaweza kujiuliza kwa nini michezo ni ile ile na si kutanua wigo wa michezo zaidi. Nini kifanyike kuangalia michezo hiyo ya Olympic wenzetu wanavyofanya?
Kitambo mambo yalikuwa tofauti, kwa sababu ukiangalia kwa mfano tumekuwa tukishiriki katika mchezo wa hoki, mpira wa magongo, miaka mingi tangu 60 Commonwealth, 64 Olimpiki hadi 72 Olimpiki. Ilikuwa kila Olimpiki ikija wa Kenya tuna timu ya hoki na tulikuwa tukifanya vizuri. Nakumbuka mwaka wa 72 nafikiri tulikuwa namba 3 au 4 katika mchezo wa hoki duniani. Tulikuwa tunajulikana, tulikuwa tunaogopwa na watu wengine kabisa na nchi zingine. Ukiangalia mwaka wa 72 utapata kwamba Kenya ilipata dhahabu nafikiri kama sio 4 na mbili, moja ilikuwa fedha kutoka kwa boxing Philip Warwingi, Ambapo na mbili shaba ilikuwa ni pia kutoka boxing kanda, ndondi, michezo ya ndondi.
Mbona sasa basi michezo kama hizo bado miaka ya hizi sasa hatufanyi vizuri?
Hatufanyi vizuri kwa sababu ya maandalizi na matayarishi kwa jumla, kwa sababu michezo yoyote inafaa kuwe na maandalizi mazuri, kuwe na vifaa vya kutosha. Sehemu zote ambazo wanandondi wetu walikuwa wakifanya mazoezi au wakipigana, wakipata fursa ya kujitambulisha kitalanta, sehemu hizo zote haziko tena na serikali haitilii maanani. Pia nakumbuka kulikuwa na wanandondi ambao walikuwa wanafanya kazi katika jeshi au polisi au walikuwa wanafanya kazi katika mashirika ya serikali. Ilikuwa ni rahisi sana kwa wao kutilia maanani mchezo huo wa ndondi. Kwa hivyo ni maandalizi kukosekana na vifaa ambavyo vilikuwa vikitumiwa kama ukumbi ukumbi zote ambazo zilikuwa katika mji wa Nairobi zote zishanyakuliwa, zote hazitumiki tena. Kwa hivyo hilo limekuwa jambo la kusikitisha, kwa sababu ilikuwa katika kila Olimpiki tulikuwa hatukosi medali ya katika mchezo wa ndondi. Unakumbuka Seoul mwaka wa 88 tulipata dhahabu ya kwanza kupitia kwa Robert Wangila.
Twangila, naam.
Hiyo ilikuwa ya mwisho. Hadi sasa ndondi hatuelekei kokote. Na ukiangalia michezo mingine ndondi, riadha na mchezo wa magongo hoki, Kenya ilikuwa imejulikana.
Naam.
Na sasa tuna fursa ya kurudi, kwa sababu katika mchezo wa rugby kwa mfano Kenya imejulikana. Kwa hivyo ni rahisi tukikuza mchezo wa rugby, tuwe na viwanja vingi vya rugby, tumejulikana ulimwengu mzima. Na tuna bahati sisi kama Wakenya kwa sababu kuna michezo mingi ambayo yanachezwa katika nchi za nje ambazo ziletwa kwetu hapa Kenya na wakoloni, wakatusaidia, wakatupa fursa ya kuwa wa kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kujua michezo hii. Chukua mchezo kama rugby.
Naam.
Mchezo wa rugby unachezwa Kenya miaka mingi, sio kama Tanzania ambako naweza kusema hamna rugby, au Rwanda au Burundi. Kwa hivyo tuko na nafasi.
Kabla tumalize, ningependa kumuuliza David swali hili kidogo tu la mwisho kuhusu swala la wanariadha wa mataifa yetu kukimbilia mataifa mengine na hata kushinda medali kama ilivyokuwa katika michezo hii ambayo imepita. Je, baadhi ya sababu za hao kufanya hivi ni yapi na tufanye nini ili kuhakikisha wanariadha wetu wenye talanta wanasalia nyumbani na wanashiriki mashindano hayo wakipeperusha bendera ya mataifa waliozaliwa?
Kwanza wawe wanapewa matayarisho ya kutosha kwenye kushiriki pia kwenye kama nilivyosema hapo awali hizo Diamond League na World Athletic Championship, wapate experience kwa namna moja ama nyingine, mashindano yanatakiwa yaende kwa namna gani. Wakishapatiwa hiyo experience then wakufunzi wawepo hapa nchini ambao wanaweza wakawafikisha kwenye viwango vya hali ya juu kabisa ambavyo watakuwa ni washindani kabisa wakienda kushiriki michuano ya Olympic. Then pia tuwe na program za kuibua vipaji kabisa, tuwe tunajua kama ni riadha, kama ni michezo ya kuogelea, kama ni basketball, kama ni volleyball, kuwe maana kwenye Olympic kuna michezo mingi sana, ndio maana nchi yetu kama Tanzania tunakuwa na uhaba wa medali kwa sababu ushiriki wetu ni kwa uchache. Utakuja tunashiriki marathon, tunashiriki riadha, tunashiriki michezo ya kuogelea, tumeshiriki judo basi. Lakini kama tukiwa na tumepeleka watu kwenye maeneo tofauti tofauti na ambao wamefunzwa vya kutosha na wako vizuri kabisa kuweza kushiriki kwenye mashindano na ni washindani, huenda tukapata watu ambao wataleta medali. Lakini kwa sasa hivi bado naona hatujachelewa, maana Olympic nyingine ni baada ya miaka 4. Kwa hiyo maandalizi yanatakiwa yaanze kwa sasa hivi, tuanze kutengeneza watu kufikia baada ya miaka 4, naamini tutakuwa na watu ambao ni washindani kabisa kule Los Angeles, Marekani.
Ili uzoefu wa Marekani mambo ni mazuri.
Ndiyo, asante sana Ivona, na nitumie fursa hii vile vile kuwashukuru wageni wetu ambao walikuwepo katika studio hapo Dar es Salaam, David Shambai na Bethwel Oduo katika studio za Citizen Kenya, na shukran za dhati kabisa kwa watazamaji wetu wote kwa kuwa nasi, lakini vile vile kukumbuka kwamba nilikuwa na wenzangu Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania na Jamila Mohamed kutoka Citizen TV Nairobi, Kenya. Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC. Tunasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi na asanteni sana.